Kweli sisi hivi sasa hatujakoloniwa na nchi yoyote, sio kimwili. Nchi yetu iko huru, tunaiongoza sisi wenyewe, lakini ukikaa ukaangalia kiuhakika mambo yanavyoendelea, je, ni kweli sisi hatukukoloniwa au la? Tuko chini ya ukoloni mpaka leo, kwa sababu ukoloni sio lazima waje watukalie kimabavu peke yake, wametutawala kifikra. Utapata fikra zote zetu ni fikra zao. Kwa hiyo bado ndio ile ightiyalul aqli au ihtiyalul aqli, kwa maana akili bado imetekwa, bado imekoloniwa. Sisi fikra zetu zote ni fikra zao, mitazamo yetu yote ni mitazamo yao, kwa sababu bado tumekoloniwa na wale wale waliotukoloni, au tumekoloniwa na hawa wakoloni wa mamboleo kama tunavyoambiwa, na wao pia huwa wako nyuma ya wale wale, kwa maana hawako huru, hawawezi kufikiria kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya jamii yao, kwa maslahi ya wananchi wa nchi zao. Na ndipo utapata mtu huwa yuko tayari mpaka kuiuza nchi yake kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe, ya tumbo lake au ya familia yake. Ni kwa sababu kuanzia mwanzo ilikuwa harakati zao za kuamka kutaka kuleta mapinduzi, za kutaka kuleta mageuzi, ilikuwa ni harakati zimesimamia kwenye misingi isiyofaa, kwenye misingi isiyojulikana, kwenye misingi ambayo haikuwekwa wazi watu waweze kuielewa.